La ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah adkhul biha kabri, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa 'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awaban sabura, wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim fakanat lahu diya'an wa nura, wa alqa qamisa Yusuf ala wajhihi Yaquba fartadda basira, wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana wa ustadhana wa mustafana Muhammadan Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bisunnatin kannahari idha jallaha, faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yakhshaha. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi, alizadi abqi abli tuli masafati, atahriquni bin nari ya ghayata almuna, aina rajai fika wa aina mahabbati. Ibadallah, fattaqu llaha ta'ala fa inna at-taqwa milakul hasanat, wa wahhidu llaha fa inna at-tauhid ra'su at-ta'at, wa alaykum bis-sunnah fa inna as-sunnata tahdi ila at-ta'a, wa man ata'a Allaha wa rasulahu faqad rashada wahtada. Wa iyyakum wal bid'a fa inna al-bid'a tahdi ila al-ma'siyah, wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla wa ghawa. Wa alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yunji wal kadhiba yuhlik, fa inna as-sidqa at-tumanina wa inna al-kadhiba riba. Wa alaykum bil ihsan fa inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wala taqnatu min rahmatillah fa innahu arhamur rahimin. Wala tuhibbu ad-dunya fatakunu minal khasirin. Ala wa inna nafsan lan tamuta hatta tastaqmir rizqaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab wa tawakkalu alayhi fa inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Wad'uhu rabbakum innahu mujibud da'in wastaghfiruhu yumdidukum bi amwalin wa banin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama, muhkamil bayan zahiril burhan, makhzuf min az-ziyadati wan nuqsan, fihi wa'adun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd, laqad aqaftu wa uqiftu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay ana huna kay udhakir shwi nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii Ya Uislamu. Alislam ni'matul udhma wa minnatul kubra. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa zamani wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum bisini tanfis liyufidu taqrib. Alitajika ndani ya Qur'an kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe na yule tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia Mtume mwenyewe ana mapenzi makubwa, ana hisia za pekee na umma huu, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema mwenyewe, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume, kila nabii alipewa dua kwa ajili ya watu wake na akafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa hadithahu sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, ama imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu basi nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Mtume rehma na amani ziwe juu lake, baada ya kupata shurba nyingi katika nchi ya Maka, alihama, alifanya hijra intiqalia kutoka Maka kwenda Madina. Alipofika pale Madina, alikuta kabila mbili za Aus na Khazraj, wana utaratibu wao, wana mila yao, wana tamaduni zao. Na Uislamu ulivyo, mila, desturi, culture hauzipingi mila za watu endapo zile mila haziharamishi aliyoyahalalisha Allah au hazihalalishi aliyoyaharamisha Allah. Akawakuta kila mwaka wala huma yaumani yalabuna fihima, kila mwaka wanasherehekea mara mbili. Mtume akaona jambo la kusherehekea, jambo la furaha ni jambo limo. Laqad adhana Allahu lana bilfarhi wassurur, Mwenyezi Mungu sisi ametupa ruhusa ya kufurahi, bali mambo ya kufurahisha ni mengi zaidi kuliko mambo ya kuhuzunisha. Akamwambia qad badala Allahu lakuma, Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, hizi sikukuu zenu ziendelee hivi hivi, lakini kazibadilisha, kaleta zilizokuwa bora zaidi kuliko za kwenu, na ndani yake mtapata thawabu. Fahuwa Idul Fitr yauma yuftiru nnas, hii ni Idul Fitr au mazoea ni idi ndogo, siku ambayo watu wanakula. Wa Idul Adha yauma yudhahi nnas, na idi kubwa na idi ya kuchinja, siku watu wanachinja. Na utaratibu wake Mtume kana la yaghdu ila almusalla, alikuwa haji katika idi hii ndogo mpaka afungulie kwa tende. Lakini ile idi kubwa Mtume rehma na amani juu lake alikuwa haendi mpaka akasali arudi, kisha akirudi ndo anakula chochote. Kwa hiyo hii ndo asili ya idi. Na ukisema idun, taarifu yake bimaanahu yaud. Ukisema idi ni kitu kinajirudia rudia. Kwa hiyo tuna idi nyingi sana. Kuna idi ya Ijumaa. Ijumaa nao ni idi tena, Ijumaa ni idi kubwa kuliko idi ndogo na idi kubwa. Idul Muslimin, sikukuu ya Waislamu, Eid. Kusherehekea Idi kuna fadhila kubwa. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah, dhalika waman yu'azzim hurumatillah. Sha'air Allah, hurumatillah, hurumatillah ni vitakatifu vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakayetukuza, atakayethamini hurumatillah, vitakatifu vya Allah. Sheikh Uthaymeen anasema hurumatillah, vitakatifu vyake Allah, al-amakin muhtaram, Ni ile miji mitukufu mitukufu. Kuna baadhi ya sehemu kuna kitu kinaitwa katika sheria sunnati tafadhul. System ya Mwenyezi Mungu, baadhi ya vitu anavitukuza ili system yake Allah. Mji ule bora kuliko huu. Laqad faddala Allahu baladan ala sairil bilad ala wa hiya Makkah al-Mukarrama. Kuna mji umetukuzwa kuliko miji yote dunia nzima, na huu ni msikiti mtukufu wa Maka, haram. Pale pameitwa haram kwamba ni haramu kumwaga damu, na pale hakuna vita maisha. Vita ilitokea mara moja tu kwa dharura na haijapiganwa ndani yake, siku ya Fathu Makka. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna. Ndio maana those siku hizo za Kiyama, kuna siku inaitwa Ikhlas, siku ya ukombozi. Sahaba waliuliza ni ipi siku ya ukombozi? Mtume akasema yule antichristian Masihi Dajjal atazunguka kote, atataka kuingia na pale Maka kufanya fujo. Kila akiingia katika kichochoro anakutana na malaika na upanga ya suddu anha. Kisha Mtume akasema hata maradhi ya tauni siku hizo yatakatazwa kuingia Maka. Siku hizo korona haitoingia Maka, wala homa wala chochote, kwa sababu ni mji mtukufu, ni mji ambao una amani kabisa. Kwa hiyo umetukuzwa kuliko miji yote dunia nzima. Wafadhala Allahu jabalan ala sairil jibal, Mwenyezi Mungu akatukuza mlima mmoja juu ya milima yote dunia nzima. Ala ala wa huwa jabal Uhud. Huu ni mlima wa Uhudi, ukienda pale Maka utaukuta. Mtume anasema Jabal Uhud yuhibbunana wa nahnu nuhibbu. Mlima wa Uhud unatupenda sisi Waislamu, umeonyesha hisia, sahaba wanapigwa, ulitingishika mlima. Mtume akasema uthbutu ya jabal, tulia Jabal Uhud. Na limepigiwa mifano katika hadithi mengi, watu wakimcheka Abdallah miguu yake midogo, Mtume asema tadhahakuna min saqaini Abdullah wallahi athqaluhuma fil mizani min Jabal Uhud yawm alqiyama. Ni mlima umetukuzwa kuliko Mountain Kilimanjaro, kuliko mlima wote, na huu mlima wenyewe upo ndani ya Maka, uko ndani ya Madina. Wafadhala Allahu ma'an ala sairi miyah, maji ni mengi, lakini kuna maji Allah kayaheshimisha, ala wa huwa ma'u Zamzam wa Zamzam tajrihi. Kuna maji ambayo yana utukufu kuliko maji yote. Haya ni maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam tumesema lima shuribala, ile nia utakayonywea. Jibrili alikuja alayhi salamu akapiga bawa lake, yakatoka maji ya Zamzam. Imamu Shafi siku ya mwanzo anayeshika maji ya Zamzam anasema ya Allah, kama qala nabiyuna al-Mustafa, kama alivyosema mtume wetu, maji ya Zamzam ukitia nia tu imetiki. Ana ashrabu bi thalatha, maji haya yametukuzwa, na wewe ukienda Maka usiache maji ya Zamzam. Mimi natia nia ya mambo matatu: liljanna, lililmi wa an armi. Nikinywa tu nipeleke peponi, nikinywa tu nipe elimu, nikinywa tu nipe shabaha. Anasema la peponi Allah anajua mwenyewe, lakini la shabaha na elimu hii kanipa kwa sababu ya maji ya Zamzam yalotukuzwa. Kama ni elimu na fatwa zangu nilizokuwa nazo, hauna kama taraunani, wenyewe mnanionaje? Anasema hivi Imamu Shafi, na alikuwa bahari Imamu Shafi. Na maji yenyewe yako huko huko. Wafadhala Allahu yawman ala sairil ayyam, lakini kuna siku moja ambayo Allah ameiheshimisha, ameitukuza kuliko siku zote, ala wahiya yaumu Arafa, ni siku ya Arafa, ni siku ambayo Allah anatelemka. Wafadhala Allahu malakan ala sairil malaika, lakini kuna malaika mmoja ameheshimishwa kuliko malaika wote, wa ala wahuwa Jibril alayhi salam, malaika Jibril. Jibril ana utukufu kuliko wote, na Jibril alivyo sifa zake. Ameitwa Jibraili kwa sababu ana nguvu kuliko malaika wote, na maskani yake ni chini ya arshi ya Allah. Mbawa zake zimetaamal na kijani kizuri, mpaka Mtume asema wala yasifu lwasifun, hakuna anayeweza kumsifia Jibril. Ni mzuri, ni mzuri kweli kweli, huyo amefadhilishwa. Na malaika wengine, huyu ana mbawa 4, huyu ana mbawa 6, huyu ana mbawa 10.
Lakini Jibril peke yake lahu 600 janaha qad sadda al-ufuq, ana mbawa 600, min baini janahin ila janahi kasamai wal ardhi. Umeona wapi we? Ubawa mpaka ubawa ni space ya mbingu na ardhi. Huyu Allah kamtukuza sahibul wahyi, sahibu samaa, yeye kaaminiwa kuleta wahyi kwa mitume. Wafadhala Allahu kitabun ala sairi lkutubi, na Mwenyezi Mungu akatukuza kitabu kimoja juu ya vitabu vyote, ni kitabu cha Qur'ani. Hii Qur'ani mnayoiona imetukuzwa, imesharifishwa, na Qur'ani yenyewe imeteremka hapo hapo Maka, na Qur'ani yenyewe imeteremka kwenye umwezi tuliopita. Nisikilizeni kidogo ili mkajue haka kamwezi kalikotupita. Yani wallahi tungekuwa tunajua tungetamani Ramadhani ibakie maishani mwetu maisha. Wafadhala Allahu lailatan ala sairi layali, kuna usiku mmoja, zile ni siku, kuna usiku mmoja tu umetukuzwa kuliko siku zote za dunia, na usiku wenyewe ni usiku wa Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Wafadhala Allahu basharan ala sairi albashar, na kuna kiumbe mmoja ametukuzwa kuliko viumbe vyote, na huyu ni Mtume Muhammad. Kisha katika sunnati tafadhul, wafadhala Allahu shahran ala sairi shuhur, kuna mwezi mmoja Mwenyezi Mungu kaufadhilisha kautukuza kuliko miezi yote, ala wa huwa shahru Ramadhan, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama anna Yusufa ahabbu ila auladi Yaqub, kama mnavyomuona Sayyidina Yusuf alivyokuwa akipendwa sana Nabii Allah Yaqub. Nabii Allah Yaqub alimpenda Yusuf miaka 12, hakuwahi kumwacha hata kidogo. Siku anaambiwa tutume na mtoto twende naye, yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Kabla hajatoa jibu nitakupeni mwende naye, alitembea kwanza hatua 40, kisha anarudi hatua 40, kisha anawaambia la yahzununi au la yahzunani, mtanisikitisha mkienda naye, wa khafu an yakalahu dhiibe, tahamakia ameliwa na mbwa mwitu. Alimpenda sana kuliko maelezo. Fakadhalika Ramadhan ahabbu shuhur ila allami lghuyub wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Hivyo hivyo mwezi wa Ramadhani uliopita Allah anaupenda kuliko miezi yote. Arramadhanu yakfihi izzan, yakfihi fakhran, yakfihi izzan, yakfihi izzan annahu ruknun min arkani lislam. Ramadhani ina heshima ya peke yake, ilikuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Lakini Ramadhani vile vile ina heshima ya peke yake, ndani yake iliteremka Qur'an. Lakini kwa kifupi, Ramadhani ndio ishaondoka Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kutiba alaikumus siyam ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi mliofunga mmefardhishiwa jambo la siyam. Kuna tofauti ya saumu na siyama. Hapa ndio nilipokuwa nakuja hapa. Saumu ni kitu cha muda mchache. Inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Saida Maryam anasema nimetia nadhiri ya siyama. Anasema saumu, sizungumzi kwa masaa tu, lakini siyaman ni jambo la muda mrefu kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni asubuhi mpaka jioni. Maana ya kwanza ni mwezi mosi mpaka saumu 29 ama 30. Maana ya pili siyaman, siyaman, jambo la saumu lilivyo siyaman. Allah alitangaza peke yake hii, akasema saumu li wa ana ajzi'u bi. Hakusema zaka ni yake, hakusema hija ni yake, alisema siyaman. Kwa sababu gani? Kwa sababu funga ya saumu haingii ria, haingii sifa. Kwa hiyo Allah yataathar, Mungu mwenyewe amepata athar na ibada ya saumu hii, haingii ria. Mtu hawezi kufunga asubuhi mpaka jioni eti anaonesha watu. Kwa hiyo Allah ana uhakika nayo, hii haingii ria. Hilo la kwanza kabisa, hii ni yangu mimi na mimi ndio najua malipo yake. Lakini mbele kule akasema la'allakum tattakun, mtapata ucha Mungu. Wanasema sasa as-saumu haqiqi, ile saumu ya uhakika inaumiza njaa tumboni, lakini inaathiri moyo, inabadilisha moyo. Watu wote waliokuwa ndani ya Ramadhani walikuwa na kitu kinaitwa tarkib, murakaba. Waliacha maasi kwa khiari yao, Walijaa misikitini kwa khiari yao. Sasa hili neno siyaman ni kitu cha muda mrefu, bimaana tumepata akhlaki njema. Ramadhani imekuja kutufundisha tu kwamba ikiwa tulikuwa tunasali sala tano bila upungufu, Ramadhani ilikuja kutuonesha hata nje ya Ramadhani tuna uwezo wa kuswali sala tano. Ikiwa ndani ya Ramadhani tulikuwa tunapeana, tunatembeleana, tunasalimiana, hatunyimani, Ramadhani inatuonesha hata nje ya Ramadhani. Na siyaman ni kuishi na yale matendo ya Ramadhani ndani ya mwezi huu mpaka mwaka wa kesho tena uishi kisaumu saumu, wewe ndio utakuwa umepata lengo lile la saumu. Kuna sharafu zaman, kuna sharafu makan, kuna sehemu tukufu, kuna miusimu mitukufu, kuna watu watukufu. Hurumatillah ni sehemu tukufu, hurumatillah ni ashkhasul muhtaramin, ni wale watu watukufu. Lakini hurumatillah almawasim muhtaram, kuna baadhi ya miusim ni mitukufu, mfano Idi ya leo. Mabwana, Idi ya leo kuna mambo itakiwa tuyafanye kama sita tu. Haya mambo nenda nayo, utakuwa umefaidika na Idi. Ala rasihim, jambo la mwanzo, man yasi llaha yauma al-eid kayasi llaha yauma al-waid. Ndugu zangu Waislamu, hakuna dhambi ndogo na dhambi haisahauliki. Hakuna dhambi ndogo na dhambi haisahauliki, na kila kitu Allah anakidhibiti. Unaweza ukatizama jicho kumtizama mwanamke wa khiana tu ukasema si nimetizama tu, ungeona nuksi na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu na hasira yake inavyoshuka kwenye lile jicho, wallahi ungeomba dua Mungu alifanyie kipofu jicho lile. Hakuna dhambi ndogo kabisa. Leo kwa lugha ya vijana nasema leo Allah kavurugwa kweli kweli. Ukimwasi leo, kina Abu Katada wanasema kama unavyoona Ar-Ramadhan takfihi izzatan, Ramadhani ina utukufu, anna alhasanati fihi tatadhaaf, mambo mema yaliongezewa overtime. Ina maana rakaatun fi Ramadhan bi alfi rakaa, ilikuwa rakaa moja ukiswali ndani ya Ramadhani unahesabia rakaa 1000 hizo. Wa sajdatan fi Ramadhan bi alfi sajda, wa tasbihatin fi Ramadhan bi alfi tasbiha, wa sadaqatan fi Ramadhan bi alfi sadaqa. Chochote ulichokuwa ukifanya, ukitoa sadaka moja zinahesabiwa sadaka 1000. Sasa anasema zile overtime ambazo Allah amezitoa, pia kuna overtime ya hatari ya madhambi. Dhambi yake ndani ya Ramadhani ni kubwa mpaka ile idi yake. Leo ukimwasi Allah, dhambi utakayoandikiwa usishangae ikaporomosha Ramadhani nzima, Ramadhani nzima. Ndio maana itakiwa wazazi tengenezeni mazingira. Tulishasema sana nyuma huko, Ramadhani hii haiandaliwi ndani ya Ramadhani, na kama uliiandaa Ramadhani ndani ya Ramadhani ndio ushachemka tayari. Ramadhani inaandaliwa Rajab, Ramadhani inaandaliwa zaidi Shaaban, kwa sababu mwezi wa Shaaban ndio balozi wa Ramadhani, wanawachuoni wanasema. Ina maana maandalizi yetu ambayo tuliyapata ilitakiwa ndani ya Ramadhani, kwanza mtu afuturu na mzazi wake. Kama mzazi amekufa amfuturishe kwa dua mzazi aliyotangulia mbele ya haki. Ili la kwanza. La pili, kutengeneza mazingira ya Idi. Idi inatengenezwa kwa mazingira mawili, kwanza zakatul fitr, pili nguo na nini na kadhalika, tatu ile Idi tunachezea wapi? Mzee hukuyaandaa haya, msikiti haukuandaa vizazi vyetu, watoto wetu leo watacheza wapi Idi? Umehangaika mzazi, umekopa, umemvalisha binti yako gauni nzuri, lakini kwa sababu hukumtengenezea mazingira, anaenda fukwe za starehe binti yako. Leo ndo siku anatolewa usichana wake, siku ya Idi, kwa kumpamba kwako, kwa sababu hukumwandalia mazingira, wewe unawajibika. Leo siku ya Idi ndo mke wako anaziniwa, Muislamu, kwa sababu kutengeneza mazingira. Msikiti pengine haukufanya fikra, wazee hawakufanya fikra, watu wanaenda ovyo. Na siku ya leo Ibilisi kashuka na hasira na jeshi lake, analia ng'ambo ya bahari, anasema watu nishawagombanisha na Mola wao, ilikuwa wafi waende motoni. Kilichowazuilia wasiende motoni ni pumzi zao, wangekufa wangekuwa wameenda motoni. Leo kamwezi kamoja tu, eti watu wote watu wa peponi, la ubali, sijali, mtajitahidi leo nitawafitinisha na Mola wao. Wa mwanzo kufitinishwa na Ibilisi ni wewe, ndugu yangu Muislamu. Familia yako inaenda kombo, hukuandaa mazingira ya Idi. Ndio maana huwa tuna tabia kama hii Kiwalani kule CCM miaka ya nyuma, sijui sasa hivi, Ilikuwa msikiti wa Machuchu, sijui Takwa, tunasema jamani, nie watoto wetu wasiende bichi kule, Coco Beach, sijui wapi, kuna mambo mabaya kule yanaasu Allah, tuwapeleke hapo CCM, wenye kuweza kucheza sarakasi wacheze, ili kuwadhibiti watoto wasiende sehemu ya kuasi Allah. Sasa wewe huogopi janga hili? Umekopa nguo, mtoto umemvalisha, anaenda kushikwa shikwa machuchu yake mtaani siku ya Idi kama hii. Hii ni siku mwiko sana kumwasi Allah kuliko maelezo Waislamu. Ni siku mbaya, ni siku ya hatari kuliko zile siku za Ramadhani zile. Kwa hiyo ukifanya maskhara unaikosa Ramadhani yako. Lakini leo ya la asaf, vijana wetu wa Kiislamu ndio watakaoendesha bodaboda na kuvuta bange na kunywa pombe, ndio watakaopigana, ndio watakaokuwa na fujo siku ya adhimisha sikukuu hii, ndio wataingia ndani ya daladala kina dada zetu na kupiga mangoma na kukatika hovyo nusu uchi siku ya leo. Eti ni nini? Leo ni siku ya Idi. Tutakuwa hatujafahamu lengo la Ramadhani. Kwa hiyo jambo la mwanzo, Idi kuisherehekea kwake tujue ni mwiko kumwasi Allah. Jambo la pili, namaliza kabisa na jambo la sadaka nikishuka kwenye hotuba yangu. Jambo la pili, Waislamu tulishasema sana, laqamun tadfau naqama, tonge moja linafuta ghadhabu ya Allah. Ulikosea, uliteleza, ulipata unyonge. Ramadhani hii kuna mambo itakiwa uende nayo kwa spidi. Aharisa ala taa, ilikuwa uende mbio kwenye taa, wahdhari almaasiya, ukae mbali na maasi. Miongoni mwa taa, akrim dhaifan, mkirimu mgeni, aghith malhufan, waslih baina mutakhasimatain, wamsaha rasul yatim, fanya hivi hivi, lakini at'imu jaian. Ilikuwa ndani ya Ramadhani umlishe mwenye njaa, na miongoni mwa watu ambao ilitakiwa uwalishe uwafuturishe, ukae katika maidatu iftar, meza ya chakula na wazazi wako wawili. Hawa wazazi ilikuwa ni muhimu sana kuliko maelezo. Walishe wazazi wako wawili, walishe wazazi wako. Chukua lile tonge, alafu mwambie mamako afungue kinywa, mlishe, alafu baada ya pale mwambie mamako akuombee dua. Lakini ukifanya research, watu wengi kabisa hawaishi na wazazi wao kabisa. Mama yupo kijijini, na hata ukimuuliza mtu mara ya mwisho umempigia lini mzazi wako simu, atakwambia sijui, nafikiri mwezi wa jana. Yani hana habari juu ya mzazi wake. Hili ni kosa kubwa. Na kama mzazi wako alitangulia mbele ya haki, itakiwa mpe futari ya upande wa pili. Futari ya upande wa pili ni kuwataka dua. Leo siku ya Idi na hizi siku kubwa za Ramadhani, wazee walokufa kule huja katika madirisha ya nyumba zetu. Mtume anasema wanakuja mpaka milango ya nyumba zetu, kisha anakulilia, mwanangu ntilie dua, niko mbele ya haki, nina mazito huku, napata tabu mwanangu. Wewe huna hata habari. Yule mzazi ambaye mtoto wake anamtilia dua anaondoka akiwa na furaha ya hali ya juu kweli kweli, furaha ya aina yake. Yule ambaye hakutiliwa dua anaambiwa sasa wewe twende ukapate bakora, kwa sababu wewe huna mtoto, hujaacha mtoto akukumbuke. Hizi naka zako kul wallahu unazozidharau zilikuwa zinamfaa sana mzazi wako. Wale waliofiliwa na wazazi wananielewa kwa mstari wa mbele kabisa. Wazazi wako itakiwa uwatilie dua. Siku kama leo ya Idi, miongoni mwa mambo muhimu ni kukaa chini na kuwarehemu wazazi wako. Mtume katuambia dua ya mtoto kwa mzazi inafika, na wallahi ikiwa huwakumbuki wazazi wako, Allah atawanyima watoto wako taufiki, ukifa hawakukumbuki. Lakini mtoto anaweza akakuokoa ukiwa kaburini. Kaburini pasikieni hivi hivi, ni hatari Waislamu. Sasa leo tumefurahi, unafurahi na wake zako, mzazi wako anapata tabu, anateseka aliyokuleta duniani, mpaka unafurahia maisha kama haya. Allah anasema wala tansau alfadla bainakum, siwe mnasahau fadhila. Mzazi wako kwa kuzaa kwa tabu, mtilie dua basi leo. Leo ni siku ya kutakana dua. Nenda kwa mayatima, toa chochote kitu, waambie nitilieni dua mimi na mzazi wangu. So wazazi wanatuhitaji tukiwa hai na hata kama tumekufa. Jambo la mwisho, na hapa nitarudi tena kwa wazazi. Jambo la mwisho, mwezi wa Ramadhani ulivyokuja, kwa kweli mwaka huu mwanzo wake umekuwa mgumu sana. Jua liliwaka, na hili jua liliwaka mpaka mifukoni, mpaka nchi kubwa kubwa ziliyumba kidogo. Nchi ya Marekani mpaka yale mapato nje ya nchi TRA zao zilipanda sana. Angalia kama Ufaransa imefikia hatua mpaka kuna umeme wa mgao. Umeona wapi vitu kama hivi? Uingereza kuna siku umeme kulikuwa hakuna, ndege zilishindwa kuruka.
Kwa hiyo uchumi uliumba na nchi zetu za Afrika zilidondoka sana. Ndani ya Ramadhani kuna watu ile iftari walishindwa. Ndani ya Ramadhani namwapia Allah, mpaka leo kuna watu hawajui watoto watavaa nini, hasa maustadhi wa madrasa, hasa maimamu, hasa mashehe, wamekuwa wanyonge. Jamani, wote tumezaa. Mtoto ni rahma. Mtoto ukimzaa akiugua, akiumwa. Juzi mimi mtu kanifuata saa 8 za usiku nyumbani kwangu. Kwa sababu gani? Mtoto wake anaumwa usiku, analia tu, hajui anachoumwa. Ananiambia mtu kama yule, natamani hata ningeumwa mimi, kwa sababu huyu mtoto analia hata hasemi naumwa nini, ni tumbo au kitu gani, analia kwa ajili ya mtoto. Sasa tunao watoto maskini wamefunga, kuna alofunga siku 5 mpaka unamwambia wewe huna uwezo, utaumia, acha hii saumu. Alafu inafikia jioni huna cha kuwafuturisha, angalau kuwapongeza. Hapo unaona limekaaje hili ndugu yangu Muislamu? Sasa ikiwa umeshindwa kuwafuturisha mwezi wa Ramadhani, basi wafurahishe siku ya Idi watoto. Watoto siku ya Idi wavalishwe, wavae watoto siku ya Idi. Mara nyingine mama anakuambia mume wangu, basi mimi nishakuwa mtu mzima na mimi ndio hivyo nishaiona hali, nakubali tusivae, nakubali tusivae. Je, hawa watoto, huyu Aisha, huyu Mwajuma amefunga mwezi mzima, hata kikanga, hata kieboyebo. Sawa, je, inawezekana kuwafungia ndani? Maki wataona watoto wa majirani. Na unajua mambo ya watoto, akivaa kiatu anakuja kwa mwenzie, angalia tumenunua viatu vyetu, mara mpige mwenzie ngwara kidogo, hao wanapata unyonge. Mtume alikataza unyonge kwa watu. Mtume kamkuta mtoto siku ya sikukuu kakaa hivi mnyonge, yatima. Mtume machozi yanamtoka, anamfutafuta nywele zake, anaambia mtoto kama yule, unaonaje mimi Muhammad nikawa babako? Unaonaje mke wangu Khadija, si tuna uwezo akawa mamako? Naomba nikulee mwanangu. Mtoto anaondoka na huzuni kubwa kabisa. Sasa kuna baadhi ya watu hawana uwezo, hali zao ni mbaya, na ni Waislamu wenzetu, tumeswali nao. Wallahi, mwezeshe ndugu yako Muislamu. Kaka, umekwama wapi? Wala si ujinga ndugu yangu, ungepata 100,000 tu leo, kwa sababu Mwenyezi Mungu leo kakataza watu kukasirika. Ndio maana baada ya Ramadhani aya zinazokuja, wala taakulu amwalakum bilbatil, msiliane mali zenu kwa dhulma, msigombane, hautakiwi ugomvi leo. Yani leo ugomvi, hasira ni haramu mno. Hata mke wako au una wake wenza uwaambie kabisa, mtu asimtoneshe mwenzie, na kama amekutonesha usiseme lolote, subiri siku ya Idi ipite, kwa sababu leo kufurahi ni jambo la wajibu kabisa. Sasa je, Muislamu mwenzio umempa zakatul fitri kashakula, lakini hawana cha kukivaa, hawana cha kukivaa. Imamu wa msikiti, mimi nishawahi siku moja nikatoa khutba ya Idi kama hivi, na watu wote walanzunguka wana uwezo. Kisha baada ya pale kila mmoja ananipa mkono wa tahania, shekhe, hutuba ya leo tumekuelewa, hutuba ya leo tumeipenda. Kisha mimi naondoka, wallahi sina cha kukila wala cha kukivaa, nilikuwa mnyonge kweli siku hiyo. Hawakunifikiria Waislamu, kwa sababu mtu akishakuwa khatib, mtu akishakuwa imamu anaonekana kama anazo tu zakatul fitri zote kishakabidhiwa tu, lakini wana hali mbaya kweli kweli. Kwa hiyo siku ya leo ya Idi bado muda haujaisha, umeisha muda wa zakatul fitri peke yake. Hivi sasa kufurahishana, na Mtume anasema amali bora baada ya amali ya faradh idkhalu sururi ala almuslim, kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Tunao mayatima, tunao wajane, wajane wana hali ngumu. Sisi wenyewe ni wanaume hatuna hela. Haya, mwanamke mjane ana vitoto viwili vitatu, mwingine itakuwaje? Ili itakuwa sawa kwa watu wote. Ndio maana ikaja zakatul fitri ili asitokee mtu mwenye unyonge ndani yake. Baada ya kuyasema hayo, Waislamu, leo ni siku muhimu ya kuwakumbuka wazee wetu mbele ya haki. Wazee ndio baraka yetu, wazazi ndio baraka yetu. Baada ya kumaliza hutuba hii, na ndio nishamaliza, nitakupa kisa kimoja tu juu ya umuhimu wa mzazi. Kisha baada ya hapo, toa sadaka yako muhimu sana juu ya mzazi wako. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala angehitaji wasaidizi katika ardhi, ingekuwa ni wazazi wetu wawili. Wanasema wanawazuoni hivi, tunamsikitikia, tunamshangaa yule mtu ambaye eti ana wazazi wake wawili, halafu hata maisha yake ni magumu kiasi hicho. Kila ukipita amri ya kumcha Allah, Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kisha hukumu Allah. Hii ni tauhidi, usimwabudu yoyote isipokuwa Allah.
Kisha akasema wabil walidaini, hiyo aya ya kwanza. Wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu kashathibitisha, kashahukumu alivyowapa kiapo Banu Israili kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa Allah, alafu akaongeza tena wabil walidaini ihsana, na wazee wawili mwafanyie ihsani. Allah hakuamrisha twaa kwa wazee wawili, ameamrisha ihsani. Nini twaa, nini ihsani, ili uondoke nyumbani nalo hili. Twaa, mzazi wako akikwambia bwana, naomba uniletee shati, muda ule ule ukimpelekea, hii inaitwa twaa. Na kuna watu ukiingia Kariakoo wanateleza, wameteremsha majumba, mambo yao super kweli kweli kwa sababu ya twaa, na hii hata haijaamrishwa. Lakini ihsan ni kumpa mzazi wako kitu hata hajaomba, ni kumpa mama, ni kumpa baba kitu hajaomba, hajakoa, ushampa. Hii ni ihsan. Hii lazima ufunguliwe mikono yako, lazima ufunguliwe mikono yako. Lakini watu wengi tunajipenda kabla ya wazazi. Mtume alishawahi kuulizwa, mana haqu nnas bihusni sahabati, mimi nao watoto naye mke, lakini hebu niambie nao wazazi, nani wa mwanzo nimfanyie khidma? Mtume anasema mama, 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 kisha baba. Yani mama umwanze mwanzo kisha baba, kwa sababu kuliani mwako kuna mama na baba, ni janna yako. Kushotoni kwako kuna mtoto na wake, ni masuhulia yako. Kwa hiyo ihsani ya mwanzo kuvaa, ihsani ya mwanzo kitanda kizuri, ihsani ya mwanzo usafiri mzuri. Unaanza kwanza na wazazi wako. Hapa hakuna mtoto, hakuna yoyote hapa. Lakini watu wengi ukiwauliza sasa hivi hawaishi na wazazi wao, na hata wazazi wamekufa, Ramadhani nzima hata dua hajai kuwakumbuka, yani anaendaenda tu. Ili ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo ili ufungue mambo yako, kwanza ni kumweka mzazi mbele. Angalia fadhila za kibinadamu. Siku moja alikuwa amekaa mama na baba, wakiwa wamekaa, kitoto chao kikawa kinapita pita. Yule mama akamuuliza mume wake, mume wangu, huyu mtoto wa nani? Wa mimi wa wewe? Na akishakuwa mkubwa itakiwa nani amsaidie zaidi? Baba akasema huyu mtoto itakiwa anijali mimi kabla ya wewe mama yake, kwa sababu mimi kama wewe atakuona ni mzuri, mimi ndio mwanzilishi wa familia mpaka nikampatia mama mzuri, anijali mimi, anizingatie mimi kuliko yoyote yule, kwa sababu mimi nilimzaa nikakupa wewe unihifadhie kwa muda, hujaja kwenu naye, mimi ndo mzazi. Mama akasema kweli mume wangu umemzaa, lakini tizama, wakati umemzaa, ulimzaa ulikuwa umembeba mgongoni mwako kwa wepesi, na siku ya kumzaa ulikuwa hata unastareheka, ndo uzazi wako. Lakini mimi nilimweka tumboni kwangu kwa uzito, na siku ya kumzaa nusu ya umauti ndani yake. Wewe baba ulimbeba mgongoni kwa uwepesi, hata ukuhisi na watoto 20 au wangapi, na siku ya kumzaa ulikuwa katika kuenjoy, ulikuwa katika starehe. Lakini mimi nilimbeba tumboni, tumbo kubwa, mara nyingine lina changamoto. Allah akasema wahnan ala wahnin, nyumba ya tiles siitaki, nitaka nyumba ya udongo lile matope, muda wote tafrani, kisirani, kutapika mpaka naongezewa maji. Na siku ya kumzaa mtoto huyu, ima nife ima nipone, inafikia stage mpaka kulia siwezi. Mara nyingine naambiwa huyu lazima afanyiwe upasuaji, natumbuliwa. Baba akamkumbuka mama yake akalia, akasema kweli yale maneno ya Mtume, mama amepata bronze, shaba na dhahabu, angalau na mimi nimepata japo mfuko wa matunda. A, B, C yote ni ya mama, D ndo ya baba. Akasema huyu mtoto akufikirie. Kisha yule mke akamwambia mume wake, lakini watoto wenyewe wanatufikiria. Siku miongoni mwa siku anampakisa mume wake, alikuwa mchungaji, anaenda porini. Wakati anafika porini anachunga mbuzi wake, ng'ombe wake, anarudi nyumbani, kule kule barabarani akaona kijitoto cha mbwa mwitu, mama yake kauawa na simba, kitoto hata kijui. Yule mchungaji akaona huruma sana na hichi kitoto hichi, akakibeba akarudi nacho nyumbani, asema sikiachi. Akakichanganya na wale mbuzi wake, akamwambia mbuzi wake mkubwa ambaye amezaa, akamwambia we mbuzi, naomba uoneshe utu, Ukimnyonyesha mwanao maziwa na hichi kitoto cha mbwa mwitu kilee, Allah atakulipa. Kikuze, Allah atakulipa. Mbuzi akawa hana hiana. Akinyonya mwanae mbuzi anamuita na yule mbwa mwitu, haya njoo mwanangu na wewe unyonye. Kijibwa kile kikanyonya kikanyonya mpaka kikakuwa kikubwa. Kilivyokuwa kikubwa, mchungaji siku moja akawa anasafiri, akamuita mbwa mwitu akamwambia, huyu mbuzi ni mama yako na kuacha naye umlinde, usije ukaja kumla mama yako, si nyama hii. Amekulea huyu, amekukuza. Akamwambia mzee, nenda, nimekuelewa. Alivyoondoka, kisha baadaye anarudi mchungaji kumtafuta mbuzi amuone. Kila akitafuta anamuona mbwa mwitu amejaa damu. Akamwambia, kalti umo, usije ukawa umemla mamako. Ambia, tokea lini? Tokea lini mbuzi awe ni mamangu? Umeniweka na kitoweo, mimi nimemshughulikia ipasavyo, aliteseka, nilimpasua pasua, nilimla kwa ukatili kabisa. Mwanamke akasema, mwanaume anamuuliza mke wake, unamaanisha kisa hiki maana yake nini? Anasema vile yule mbwa mwitu alivyokosa fadhila ana nafuu kuliko watoto tunaowazaa wanavyotukosea fadhila kwa kiasi kikubwa. Tunawazaa wenyewe, lakini umauti wetu upo mikononi mwao. Tunawazaa wenyewe mateso yetu, na miongoni mwa mateso hasa Dar es Salaam hii, watu wengi wamethubutu kwa sababu ya mkewe, kamfukuza mamake kwake, kamwita mama, we mchawi, unanifitinisha na mke wangu, ondoka we mchawi, mimi sikupendi. Wamama wangapi wanazunguka mtaani atamani kujinyonga kwa sababu ya wewe. Wazee wamechakaa. Angalia mtoto mmoja, kuna mama mmoja kaolewa. Baada ya kuolewa huyu mama akakutana na mume wake, wanasema ayaman, masiku tu mume kafa. Alipokufa mume, yule mama akapata ujauzito, mimba yenyewe changamoto imekuja nje ya mfuko wa uzazi. Madokta akamwambia hii lazima itoke, la sivyo utakufa. Asema sijui nimebeba nini madokta, acheni msitoe hii mimba, mtailea. Akailea kwa changamoto. Baadaye akaja kujifungua mtoto khafifa albasar, jicho moja ni chongo, haliko sawa jicho lake. Mama akasema kile alichonipa Allah bila kuomba ni bora kuliko ngeomba. Akamlea kwa mapenzi mtoto wake, akamlea kwa imani mtoto wake. Yule mtoto akaanza kupelekwa nursery school, madrasa. Unajua mambo ya watoto, watoto hawana dogo, ndio watoto wakifika wakimtizama mwenzi wao wanamcheka, mbie jicho lake baya kama la shetani. Yule mtoto akawa analia, anarudi nyumbani, anamwambia mama yake, mimi siendi tena madrasa, wanaambia eti nina jicho kama shetani. Mama anamwambia kuwa na subira mwanangu, mbona jicho lako zuri kabisa. Siku mbili anaenda anachekwa tena, wanamchokoza, mimi nina jicho la shetani, siendi tena. Ikafikia hatua huyu mama roho ikamuuma. Angalia watoto wanavyotuuma. Akaenda kwa dokta mama. Alipofika pale kwa dokta akamwambia dokta, kama inawezekana na kuomba nifanyie upasuaji, jicho langu hili sahihi litoe, mwekee mwanangu, na ila kwake kuziba shimo tumisha kwa mtu mzima, nipe mimi. Dokta asema inawezekana. Kafanyika operesheni, mtoto akapasuliwa, mama akapasuliwa, akabadilishana macho. Angalia huruma ya mama. Wakati mtoto anakuwa anaendelea kusoma, Mungu akamjalia ni mtoto mwenye fani ya akili, akasoma mpaka akamaliza. Alipomaliza masomo yake mpaka akaenda kuishi nje ya nchi, Marekani huko, Uingereza huko. Wakati anasoma, alipofika kule kapata kazi, maisha yakawa mazuri, akawa mwanamke wa kizungu, akazaa watoto wa kizungu. Huyu mama huyu alikuwa ni single mother, alimlea bila ya baba, anauza matunda, anakopa mtoto akue. Mtoto huyu kesha akuwa yuko Ulaya. Shukrani ya mwanzo kabisa, kambloki mama yake, kapoteza mawasiliano na mama yake kabisa. Mama kila akipiga simu mtoto hapatikani, kila akijaribu mama akawa na wasiwasi, kaanza kupita misikitini, anaomba michango ya nauli, apande ndege aende Marekani akamtafute mwanaye, na si kwamba ataka pesa zake, tumbo la uchungu, yuko hai. Mama yule ikafikia hatua alipofika mpaka Marekani, kamchukua dereva taxi akamwambia twende nikuoneshe alipo. Akapelekwa mpaka pale, ukagongwa mlango, wakatoka watoto wa yule bwana. Walimuona yule bibi alipochakaa mzee na jicho lake bovu lile, wakapiga kelele na kulia, wakaingia ndani. Baba akauliza kuna nini?
Ambia tumemwona shetani kasimama nje. Kutoka nje anamuona maskini mama yake kazeeka kachakaa kabisa. Akampandishia sauti mamake, umefuata nini hapa? Kilichokuleta ni nini? Unaona na mjicho wako mbaya kama shetani unawatisha watoto wangu, nitakumaliza sasa hivi wewe. Sisi tunaishi kizungu, nenda zako huko, otoka hapa. Akamtafutia nauli, akamwambia shika, nenda. Ile mama hakuamini, mtoto wangu huyu. Presha ikampanda pale pale, akadondoka chini. Alipodondoka chini, yule bwana akaja akamtema mama yake macho. Dereva taxi analia, anamuokota bibi kama yule, anamtia ndani ya gari. Alipomtia ndani ya gari akampeleka hospitalini. Mama akafanywa huduma, akawekewa drip. Alipowekewa drip, mama akapata fahamu, kasimama. Akawa ana mawazo. Dokta akamwambia usiwe na mawazo makali, utapooza sasa hivi kwa stress. Akamwambia dokta, anawezaje kupunguza mawazo? Mtoto wangu mwenyewe nimekuja kwa mapenzi, sitaki kitu kwake. Yule mama pale pale akapooza, ubongo wake ukachanganyikana na damu. Dokta akamwambia hii stroke yako ni kubwa, sijui kama utabakia. Mama baadaye akawa sasa yupo katika sakarati, anakufa. Akamwambia dokta, najua mimi siwezi kubakia, ila nakuomba unipe kalamu na karatasi kwa haraka kabla roho yangu haijatoka, niandike wasia kwa mtoto wangu, lakini msimpe barua hii mpaka niwe nazikwa mimi. Mama akaandika barua, akaandika barua, akaandika barua, hata barua hajaimaliza vizuri, inna lillah, akafa huyu mama. Barua kama ile ikachukuliwa ikapelekwa kwa mtoto wake. Ilipopelekwa kwa mtoto wake kuifungua, inasema barua: ewe mwanangu kipenzi, nimekulea bila ya baba mpaka umekuwa, nimekopa, nimesemwa, nimehangaika. Kila leo nasema nitaongea, mwambie mwalimu nitaongea naye, sina madaftari. Leo umefikia hapa, nimekuja kukuona, umenifukuza ukaniambia mimi nina jicho baya kama shetani. Nataka nikwambie mwanangu, namna ninavyokupenda, hakuna maumivu kama ya mtu wa karibu. Yoyote amtende baya, lakini sio wewe nilokuweka tumboni miezi 9. Umeniathiri mwanangu. Ulivyozaliwa wewe una jicho bovu. Kama ulikuwa una jicho bovu mwanangu, wewe ukawa unachekwa. Mimi nikaenda hospitalini kufanyiwa upasuaji, nikakupa jicho langu hilo lako bovu, nikachukua mimi kwa mapenzi, na sijakuambia ili usiathirike, ukuwe na furaha. Sikupenda ukionekana unanyanyapaliwa na jamii. Leo hii mimi unanifukuza, unaniambia nina jicho baya kama la shetani. Hili lilikuwa la kwako na haya ni mapenzi. Sasa mwanangu, unaniua, umenihuzunisha sana. Sikutegemea kwamba fadhila zangu ndo hizi. Mimi nakuambia, naomba uishi na watoto wako wazuri wasiokuwa mashetani. Mimi mamako shetani naondoka ila rafiqil a'la, nakufa kwa mikono yako wewe mtoto wangu, lakini nakuambia waila liqa yauma yujmau Allahu alawwalina wal akhirina, tutakuja kuonana kwa Allah, watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Hizi ndio fadhila za mzazi. Wanawachuoni wanasema hivi mnavyomtizama, huruhusi kumtizama mzazi wako kwa macho makavu kama hayo. Mzazi unamtizama kwa jicho la kujiamini. Warhamhuma kama rabbayani saghira. Mzazi hatakiwa ahurumiwe kuliko maelezo. Mzazi hatakiwi hata umweke nyuma. Leo tumewatuhumu wazazi, tumewasema wazazi, tumewatukana wazazi. Tena sasa, kama unavyoona uzito wa Ramadhani, Mtume akasema raghima anfu mriin, mtu kadondokea pua. Maanake ukidondoka mpaka ukapiga pua chini, aibu hata mtu mwezi kumhadisia. Mtu aliopata Ramadhani asisamehewe dhambi, huyu wa kuchomwa. Kisha Mtume akasema amedondokea pua zaidi, man adraka abawaihi, yule aliyopata wazazi wake wawili, baba na mama, wakafa hakupata radhi zao. Na wallahi watu wengi tuna vinyongo vya wazazi wetu. Vijana wa leo tunawavutia bange wazazi wetu, unasema chochote unachokisikia unambwatiza huyu mzee. Mwisho kabisa wazazi wako wamekufa, hawana radhi na wewe. Wewe jua litakuwakia maisha yote. Yule ambaye amempoteza mzazi wake haraka sana, ndani ya hutuba hii ajitahidi sana kutoa ile sadaka nzito. Mwenyezi Mungu, inawezekana kufungua kwangu mikono ni laana nilizozipata na wazee wangu wawili. Ndugu zangu Waislamu, inasikitisha sana, mzazi wako Mama yako umemweka mbali kuliko hata mke wako kweli? Yaani mtoto wako ana nafasi kuliko mzazi. Haya hakuwahi kuthibiti kabisa. Hii ni laana tunaoenda nayo. Kwa hiyo Idi ya leo, fanya ifanyavyo tu. Kama mzazi wako yuko hai, toa sadaka kwa ajili yake, kwa sababu mzazi akiwa hai anakuhitaji, na hata kama mzazi amekufa huna fadhila. Ndugu yangu, wewe humkumbuki mzazi wako. Hao wazee wamekuwa kwa tabu kwa kiasi kikubwa kabisa. Kila aliozaliwa na mama, na nikizungumzia jambo la mama napata tabu. Miongoni mwa single mother, watu waliolelewa na mama bila ya baba, mimi mna bahati wenzenu nyie mnaita baba, mimi sijawahi kuita baba, sijawahi kuita baba. Nimezaliwa yatima kama alivyozaliwa imamu, kama alivyozaliwa mtume. Mimi sikuwahi kuita baba. Nyinyi mnao baba zenu, mnawachezea baba zenu, hamjui thamani ya baba zenu nyie. Unawezaje kuvaa kanzu nzuri kuliko babako? Hii haipo hii. Wazazi, kuwatenga wazazi ni maisha ya kimagharibi, lakini maisha ya Kiislamu hayapo hivi. Mzazi awekwe mbele. Wazazi, hebu angalia, mara nyingine mtu mzazi kaoa mke mwingine. Zamani alikuwa anawapenda watoto wake vizuri kabisa, hivi sasa mzazi kaishiwa, watoto wanamuingilia mzazi, baba unamtesa mama yetu, hata pesa unapeleka huko, kumbe maskini mara nyingine hana huyu mzee huyu. Unamkosoa mzazi, inawezekanaje vitu kama hivi? Turudi tukashika wazazi wetu mikono. Kila yule ambaye ana wazazi wake wako hai wamekufa, ajitahidi asitoke baada ya hotuba hii, isipokuwa atoe sadaka yake kwa ajili ya mzazi wake, na atubu na aseme maneno ya Rabbi, sadaka yangu hii, wazazi wangu kama wako hai wape tu ule umri. Mimi mwenzenu nilikuwa maskini sana Kiwalani hii, lakini na umaskini wangu sikukubali mzazi wangu ni mmoja anywe chai bila ya sukari, akae nyumbani hakuna umeme. Nilienda kumchukua mamangu nikaishi naye hapa Dar es Salaam, wallahi nikawa nakunywa uji naye, na hata leo nimekuja kuswali naye. Allah amenifungulia baada ya kukaa na mama yule. Unamwachaje mama yako kijijini? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al ariq amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami al-Qur'an istahiyata minhum al-malaikati ar-rahmati muhyi al-layali bi tilawati al-kitab amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi ghalib imam al-masharik wal magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala waladihi sayyidina Abi Hasan Abi Abdullah al-Husayn wa ala ummihim az-Zahra al-Batul wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allah wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-arjas wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abdurrahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanu alayhim ajma'in ila yawm ad-din. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil-'adli wal-ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Eidukum mubaraka, taqabbal Allahu minna wa minkum bisalihil a'mal.